Kwanza baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya kufungwa kwa kaunti tano nchini zikiwemo Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado na Nakuru. Serikali kutokana na ongezeko la visa vya korona wamesema kuwa Wakenya wengi wameonekana kughadhabishwa na uamuzi huo, baadhi hata hivyo wakiandamana kupinga vikali masharti hayo. Lakini je, wiki moja baadaye kanuni hizi zimeathiri vipi idadi ya maambukizi katika kaunti hizo tano? Mwanahabari wetu Zainab Mohamed anatufungulia jamvi la upeo wa TV47.
Wiki moja pekee baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufungwa kwa kaunti tano nchini kutokana na ongezeko la maambukizi katika kaunti hizo, Wakenya wengi wameonekana kughadhabishwa na uamuzi huo, wakiitaka serikali kuzifungua haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kupunguka pakubwa kwa idadi ya maambukizi katika kaunti zote isipokuwa kaunti ya Kajiado. Katika kaunti ya Nairobi, wiki moja kabla ya kufungwa, jumla ya visa 5888 viliripotiwa, idadi hiyo ikipunguka kwa zaidi ya 1000, kwani kaunti hiyo baada ya wiki moja ya kufungwa imeripoti jumla ya visa 4290. Hali sawia ikionekana katika kaunti tatu zilizosalia, huku kaunti ya Machakos ikiripoti visa 457 kabla ya kufungwa na visa 323 baada ya kufungwa. Katika kaunti ya Kiambu visa 665 viliripotiwa huku visa 652 vikiripotiwa baada ya kufungwa. Katika kaunti ya Nakuru jumla ya visa 901 viliripotiwa kabla ya kufungwa huku visa 216 vikiripotiwa baada ya kufungwa. Kaunti ya Kajiado pekee ndio imeripoti ongezeko la visa baada ya kufungwa huku visa 187 vikiripotiwa kabla ya kufungwa na visa 216 baada ya kufungwa. Na katika takwimu za hii leo, jumla ya visa 1184 vipya vya virusi vya korona vimeripotiwa kote nchini, huku jumla ya watu 220 wakiripotiwa kupona na wengine 20 wakifariki chini ya masaa 24 zilizopita. Zainab Mohamed, TV47.